Kunusuru haki ya mwanadamu mwenzako kwa mwanadamu mwenzake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuonyesha kwamba huyu aadhibiwe, apigwe, achomwe. Haa, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Angalia da'wa hii, hadhihi da'watuna, hii ndio da'wa yetu ambayo tunataka tuishike ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unsur akhaka dhaliman, mnusuru ndugu yako alodhulumu, wal madhluma, na aliyedhulumiwa. Masahaba wakashangaa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, twajua aliyedhulumiwa twataka kumtetea haki yake alodhulumiwa, na huyu dhalim tumtetee vipi? Mtume Muhammad aonyesha da'wa ndani ya watu waliodhulumiana kunusuru haki, akisema antuhjizahu, ni kumziwia asidhulumu, ndio kumnusuru yule aliyedhulumu. Aliyedhulumiwa hakuna kesi, twajua twataka kumtetea kwa sababu apate haki yake, na huyo alodhulumu ni antuhjizahu, ni kumziwia asifanye ile dhulma. Mtume atuonyesha haki, kuinusuru haki kwa mtu aliyedhulumu na aliyedhulumiwa. Angalia, hadhihi da'watuna, hii ndio da'wa yetu twataka tuitumie. Sio aliyodhulumu apigwe, sio aliyodhulumu atwe tair, sio sawa. Hata mwizi, kipimo cha hadithi kama hii, yatakikanwa atumiwe sheria ambayo itastahiki kuwa ni sheria, na ikiwa ni sheria bora zaidi itakuwa muongoza yeye asidhulumu, asiibe, itakuwa ni bora, kama namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha katika hadithi kama hii.